Yoyote nisipoomba nikasema ninakuachia Mungu, maana yake umempa ushindi shetani. Ni jukumu la wewe kuomba, halafu naambia Mungu nimekuachia wewe. Shetani anasema oh, safi sana, hawa watu ndio nawataka. Atatuburuza mpaka tutakoma. Tunaelewana? Jambo lolote ambalo Mungu amekupa mamlaka nalo, amekupa amri ya kulitawala au kulitatua, hata ingilia kati kama hautatumia hayo mamlaka aliyokupa. Hata ingilia kati. Tunaelewana? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako maombi. Kwa nini maombi? Wewe ni roho, sio mwili. Roho inataka maombi, inataka neno, inataka ibada. Kwa kuanzia leo ukijiangalia kwenye kioo, usijione wewe, jua ili mwili nisipokuwa nao makini nitaimaliza nini roho yangu, itafanya roho yangu iende nini kwenye moto, au isifanye makusudi ya nani? Ya Mungu. Wewe sio huo mwili. Sio, ni muhimu sana kujali mwili, lakini hakikisha kile ambacho ndio kama yani ni kitu cha ajabu sana kuto kujipenda mwenyewe. Kila akapiga kana kwepa. Pa pa. Sasa watu kababa pa pa. Kakaweza kufanya nini? Kutoroka kurudi kule, kakaambia baba kwa mbu wenzake za wazazi wake. Hey, leo nimeenda huko nilikuwa napigiwa makofi jamani. Akaambia mwanangu, sio makofi, walitaka kukuua. Yaani ile makofi ile pa, ilikuwa sasa ile pa pa. Yeye anajua anapigiwa nini? Ndio kitu kinachotuua sisi. Yale makofi tunaopigiwa, tuwe makini sana. Asilimia kubwa sana tunakuwa wazembe na yanatuua. Sawa? Sio kila unaopigiwa makofi, unataka kuimba unasema unaondoka mwenyewe. Kuna yanayoua na yanayojenga. Haleluya. Mwambie mwenzako maombi. Pasipo maombi, hata kama unapitia jambo linalokuumiza kiasi gani, Mungu hataingilia kati. Kwa hiyo sasa sema nakuachia Mungu, nakuachia Mungu, ujue tumempa ushindi nani? Shetani. Na ukimpa ushindi anakushughulika. Jamani, shetani anashughulika. Shetani hatumsifii shetani, ila sio kiumbe cha kufanya fanyia masiara. Tunaelewana? Kama aleta vita mbinguni akapinduka na baadhi ya nani theluthi ndani ya malaika, msifikiri ni nani? Na huko mbinguni unajua malaika walikuwa na nguvu kwa, lakini shughuli ilikuwa nzito. Halafu sisi tunachukulia tu poa. Hakuna namna kama hatutaomba. Atatubonda mpaka tutakoma. Atatupiga kwenye masomo, atatupiga kwenye ndoa, atatupiga kwenye biashara, atatupiga kwenye huduma. Kama hatuombi, atatuponda kweli kweli. So unaona ni kitu cha kawaida kuto kuomba. Sababu vitu vinafanya nini? Vitu vinatokea. Ila miaka inavyozidi kwenda, Mungu akaanza kunifundisha, wewe hauwezi kutoboa, huwezi kupenya hapa, kuyafanya nayoyataka kwenye eneo lako. Hiyo sauti niliyokupa, kuna vitu nataka izae. Kama haizai, unafanya kazi bure. Na vitazaje hivyo vitu? Omba. Haleluya. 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 Sidhani wangapi huwa wanajiombea. Mungu umenipa sauti. Mungu nisaidie. Mungu unataka nitumieje sauti yangu? Mungu unataka sauti yangu ifanye nini? Mshakujiombea hivyo? Sababu sio kuimba. Kuimba peke yake haina maana kama hujajua kwa nini Mungu amekupa sauti. Sawa? Kuna wengine wamepewa sauti kwa ajili hii na hii na hii na hii. Kuna wengine wamepewa sauti kwa ajili Mungu anataka sauti yako ifanye. Mungu anakuambia mimi nimekupa kuimba ili nione hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. So akishakwambia ndio unaanza kuingia maombi. Kila leo Mungu simama, Mungu onekana, Mungu tumie kinywa changu, Mungu tumie mikono yangu, Mungu tumie sauti yangu. Sauti yangu Bwana iunganishe na utukufu wako.